Kupendwa na Mungu ni kitu kizuri sana kwa sababu watu wanaweza kukupenda na wakose kukusaidia. Lakini Mungu akikupenda, anakusaidia na anakuinua na anakupeleka level ingine. Hebu nikwambie kama yule Bartimayo, wakati alisikia Yesu Kristo anapita hiyo njia akielekea Jeriko, alimuita akamuita, "Yesu mwana wa Daudi, nirehemu." Na hebu nikuambie, kina Petro na wengine walimwambia anyamaze na aache kupigia watu kelele, lakini Bartimayo aliendelea na kupiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi, nirehemu au niangalie na jicho la huruma." Yesu Kristo ilifika mahali akaanza kumwambia, Ungetaka nini? Ungetaka nikufanyie nini?" Nayo Bartimayo akamwambia Yesu Kristo, "Mimi nataka kuona kama vile wengine wanaona." Unaona, kina Petro waliona huyu jamaa ako na shida ya kuona, lakini hakuna kitu walimfanyia isipokuwa ni kumwambia anyamaze. Lakini wakati Yesu Kristo aliona au akasikia Bartimayo akipiga kelele na anamulilia yeye, akamwonea huruma na akamwambia aanze kuona. Na kutoka hapo Bartimayo akaanza kuona watu, akaanza kuona viumbe vya Mungu, akaanza kuona Mungu akimtendea. Na kutoka hapo hakuna mtu alikuwa akimuita kiziwi au mtu ambaye ni kipofu au ni mtu hawezi kujifanyia lolote. Ni kwa sababu alianza kuona kama watu wengine na akaanza kumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nataka kuambia, wakati Mungu amekupenda ni lazima akufanyie mambo mazuri, lakini wanadamu wakikupenda wanakupeleka mpaka kaburini na wanakuacha mahali pale, lakini Yesu Kristo hawezi kukuachia hapo kaburini, anaenda na wewe mpaka mbinguni na unakaa na yeye milele. Kwa hivyo kupendwa na Mungu ndio jambo bora, ni kwa sababu hakuna wakati Mungu atakuacha. Hata ikiwa mambo imekuwa mabaya namna gani, atakuja akubebe, akutoe kwa hizo shida, na ikiwa unalemewa na kupanda milima, anakubeba na anakutoa kwa hiyo milima. Kwa hivyo endelea kumpenda Mungu kama vile anakupenda, na hebu nikwambie, Mungu ataendelea na kukuinua, Mungu ataendelea kukubariki, Mungu ataendelea kukuponya. Barikiwa sana mpendwa, na Mungu azidi kukupenda. Asante sana.